J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kuna Mikoi KISUGU hapa tunazungumza kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake Simba Sports Club leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatano. Mikoi KISUGU, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah bil alamin. Mtita TV, kwanza mimi nashukuru nimeamka salama, nimeamka na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni mtaji mkubwa wa afya. Unapoamka afya ikawa tofauti, huwezi kufika mjini, lakini Mungu bado anaendelea kuonyesha mapenzi yake makubwa kwangu. Kwanza ameniamsha salama, lakini pili amenipa afya njema kuhakikisha kwamba nafika katika maeneo ya kujidai. Kwa hiyo niko vizuri, niko sawa sawa, lakini pia nichukue nafasi hii niendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kunilinda mimi, kunipa afya njema pamoja na familia yangu. Lakini pia wale ambao wote wameamka afya mgogoro, basi Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuamka, au Mwenyezi Mungu awape uwezo kwa na afya njema, ili kuna namna ambavyo wanakuja kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa, bwana Mikoi KISUGU, mara ya mwisho tulizungumza hapa kama tetesi za usajili, lakini hivi sasa tunaona Simba Sports Club tayari wameanza kutambulisha vyuma. Jana tumeona chuma ambacho kilikuwa kikitikisa nchi kwenye tetesi za usajili kimeshuka pale kutoka Mamelodi Sundowns. Inawezekana kwenye kutaja jina bwana nikanaenda wrong. Hebu nitajie jina lake wewe mwenyewe.
Lushaini anaitwa Lushaini.
Rushine. Mbele
Lushaini, Lushaini, Lushaini.
jina linaendelea.
Lushaini. Mimi najua jina Lushaini ndio jina kubwa ambalo tunataka kulitumia wana Simba.
Rushine ni mchezaji wa aina gani kwenu nyie wana Simba, ikiwa na leo tumeona Simba imempa thank you ukuta Yeriko Che Malone Fondoh, ina maana moja kwa moja anaenda kuchukua nafasi yake.
Yes. Ya, mimi naamini ni mchezaji mzuri na naamini ni mchezaji bora kwa sababu kwamba kwanza nina imani na management ya Simba, lakini pili nina imani na kamati ya usajili ya Simba kwa sababu ina watu makini na ina watu ambao wanajua mahitaji ya Simba ni nini, kwa sababu mwaka huu tunaokwenda nao tunajua kwamba mahitaji ya Simba, kuna namna ambavyo Simba nakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hilo tumefanikiwa, lakini kikubwa kuna namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo hii mahitaji ya Simba, wakati tunacheza shirikisho barani Afrika, Simba Sports tumefanikiwa kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Ukienda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, zaidi ya miaka 4 mpaka 5 tunaishia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mahitaji ya Simba mwaka huu kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na haya matamanio si matamanio ya mashabiki wa Simba pekee, sio matamanio ya wanachama wa Simba pekee. Haya matamanio hata ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo. Waandishi mtakuwa mashahidi katika hiki ambacho mimi ninachozungumza. Rais wa heshima wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, aliwaambia wana Simba kwamba matumaini yangu mwaka huu na mipango yangu kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hayo maneno maana yake, ili ukitaka uyatekeleze lazima uende kusajili wachezaji bora ambao watakaokwenda kukamilisha matakwa ya klabu Simba. Kwa mimi naamini kamati ya usajili wamekwenda kufanya kile ambacho wana Simba tunakitamani kukiona au kukisikia mbele ya macho yetu. Kwa mimi naamini ni mchezaji mzuri. Kwanza kabla ya kusikia, kama mfuatiliaji mzuri wa football utaona ubora wa mchezaji kiwa unafuatilia ligi ya Afrika Kusini. Kwa binafsi nichukue nafasi hii nimpongeze sana management ya Simba. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Naamini wanakwenda kukamilisha matakwa ya klabu ya Simba na kuiona Simba mwakani inarejesha mataji na inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Nimepita kwenye comment za wana Simba leo asubuhi, kwenye ile posti ambayo Simba Sports Club imempa mkono wa kwaheri Che Malone Fondoh, watu wakawa wanajiuliza kwa nini huyu asingebaki, angesaidiana na huyu Rushine. Wewe una lipi la kuambia Mikoi KISUGU? Watu wameanza kama wengine kutokuwa na imani baadhi ya wachezaji ambao wamebaki kama kina Chamou Karaboue.
Simba mwaka huu tuna mabadiliko makubwa sana kwenye usajili.
Iko miaka huko nyuma tunasajili vizuri, aidha kutokana na ripoti ya mwalimu. Nacho mwaka huu tunafanya usajili kutokana na ripoti ya mwalimu, lakini baada ya ripoti tunashirikiana na mwalimu bega kwa bega. Football ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa kimaamuzi, mpira ni mchezo wa kimkakati. Ili timu iweze kufanya vizuri, maana yake inahitajika ile slogan ya nguvu moja. Mnahitaji waone wachezaji ambao wanajitoa muda wote kutoka jasho na damu na kuipambania nembo ya Simba. Lakini yote kwa yote lazima tuheshimu taaluma kwenye mpira. Kwa mimi nasema kubwa, usajili wa Simba ni mapendekezo ya mwalimu Fadlu. Uondokaji wa wachezaji wa Simba ni ripoti ya mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na hofu. Kamanda aliyekabidhiwa jahazi naoza kuhakikisha kwamba tunafika ng'ambo ni Fadlu Davids. Kwa hiyo hiki kinachofanyika, moja, naamini ripoti ya mwalimu, lakini pia Che Malone Fondoh hakuachwa. Che Malone Fondoh ameuzwa. Football ni business, mpira ni biashara. Leo hii kuna muda mwingine yawezekana mchezaji ukamtamani kuwa naye, lakini mazingira hayamruhusu mchezaji kubaki kwenye klabu yako. Leo mfano wa kwenda kumnunua mchezaji dola 100,000, timu inakuja baada ya kumuona performance yake, wanaweka kusema mchezaji huyu tutamchukua sisi kwa dola 600,000. Mchezaji huyu unamlipa mshahara pesa ya Kitanzania dola 10,000 inakwenda kwenye milioni 25. Ofa inakuja, mchezaji huyu anakwenda kulipwa dola zaidi ya 50,000. Maana yake mchezaji huyu usipokwenda kufanya biashara mwakani unaweza kumsababisha anaondoka bure. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza klabu ya Simba, ni maamuzi mazuri. Kikubwa wana Simba tuungane na kushikamana. Kikubwa wana Simba tubaki kwenye lugha moja. Kikubwa wana Simba tubaki kwenye slogan moja. Niseme tu Mtita TV japokuwa hujaniuliza. Lazima tukubali Simba tumepita katika kipindi kigumu sana cha miezi miwili. Kila mshabiki alikuwa anatoa mtazamo wake,
Wengine bado wanaendelea kutoa mitazamo yao mpaka kesho.
lakini kila mmoja anatoa mtazamo wake. Kuna mwisho wa siku lazima tukubaliane, tutoke na kitu kimoja ambacho kinaweza kutupelekea kupata mafanikio kule ambako tunataka. Unapotoa maoni, kuna kitu kinaitwa mapokezi. Kuna mtu anaweza akapokea kwenye mapokezi as, na kuna mtu anaweza kupokea kwenye mapokezi chanya. Lakini wana Simba niwakumbushe slogan ya Simba, Simba nguvu moja. Yawezekana mtu njia ambaye aliyepitia akaenda kumkwaza mtu mwingine mwenzake mwingine. Mwanadamu aliyekuwa mbora ni yule ambaye anayesamehe. Biblia inasema ukimsamehe mwenzako mara 70, mara 7, Mungu atakusamehe mara 70. Simba nguvu moja.
Hapo umenikumbusha kuna mdau mmoja nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii wa Simba, anasema yeye ni mwanachama, alikuwa akilaumu sana mashabiki wakubwa hususan wewe Mikoi KISUGU, akisema kwamba nyie mnatetea labda upande wa kiongozi mwenyekiti, lakini anayesajili hivi sasa ni tajiri. Mnafurahia wachezaji wa tajiri ikiwa nyie mmemtetea mwenyekiti.
Simba moja. Simba moja. Nenda kamwambie. Hakuna dokumenti yoyote inayosema mchezaji wa Simba anasajiliwa na mtu. Mchezaji anasajiliwa na Simba Sports Club. Ndio fomu za wachezaji zinavyozungumza. Ninachokiamini, mwenyekiti wa bodi akishirikiana na wajumbe wa bodi ndio wanaofanya usajili wa wachezaji wa Simba.
Lakini watu wajiuliza nani anafanya usajili, maana vyuma vinavyoshuka tushaona cha kwanza kimetoka pale Mamelodi Sundowns. Nani ambaye anasajili Simba? Maana jana kidogo nchi ilitikisika, nikaona na watani wenu nao wamewavizia dakika 10 mbele.
Nenda kawaambie Simba Sports inasajili chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji almaarufu Mo. Simple tu jibu lake.
Kwa anasajili mwenyewe msimu huu.
Nasema hivi, mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba ni nani?
Mo Dewji.
Simba ndio inasajili ikiwa chini ya mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji. Yes.
Hao wanaosema Mo hatoi pesa wanawaambia nini sasa?
Niliwahi kukuambia mapema, sina sababu ya kurejea katika yale. Tumwamini mwekezaji wetu, tumwamini kwa mapenzi yake makubwa. Moja, tumepata bahati kwa namna mbili. Mwekezaji kuna muda anasimama kama mwekezaji, lakini kuna muda anashinikizwa na mapenzi yake kwa sababu ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Wala akasemaga kuna nyingine azitoa nje ya mfumo pesa. Yaani nje na utaratibu ule.
Ni jambo la kawaida kwenye football. Kama maisha ya mwanadamu mwingine tu ambao sheari kupitia Mtita, kuna muda mwingine unaweza kumwachia shemeji shilingi 10,000 nyumbani. Ukarudi nyumbani jioni ukala vizuri na ufanyaje? Ukalala. Si kushinda mwenyewe. Kwa hiyo kwangu ni jambo la kawaida na ni jambo la kuwapongeza sana management ya Simba.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.